Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu, na wasalimia kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Cha kwanza tunamtanguliza sana Mungu, kumtambulisha kwanza Mungu kabla sijajitambulisha kunijua mimi ni nani. Ujumbe mkubwa nilioleta ni neno la Mungu, lakini kwa majina yangu naitwa Baraka Tai, napatikana pale Kigamboni, Dar es Salaam. Tuna Dar es Salaam, okay, Kigamboni Dar es Salaam pale daraja la Nyerere, na kanisa liko maeneo yale yale, sio mbali sana na daraja. Na wakaribisha sana watu wa Mungu, lakini kuna ujumbe mmoja ambao nataka niseme na nyie. Kwetu kabisa ni mzaliwa, nimetokea Mbeya, lakini nimekuja hapa kufanya makazi, yani kutoka mji mwingine kuelekea mji mwingine. Neno nimekuja kusambaza ujumbe wa Mungu, maana yake nikiwa kama wakala wa neno la Mungu, ili kwa ajili ya kusema na watu zile jumbe ambazo Mungu amesema na mimi, maana yake zikiwepo ndani kama vile talanta alivyoiachilia, haistahili nikae nayo zaidi ya hapo, niweze kuzungumza kwa kile kitu Mungu asije kanidai kile alichoniwekea. Ndio maana nataka niseme na wewe kupitia kitu kimoja ambacho hoja kifahamu katika maisha yako. Kuna kitu kinaitwaga nafsi na roho. Watu wengi wanashindwa kutofautisha namna nini, kwa nini wanakuwa na mazingira tofauti, au wakilala katika usiku juu ya maono wanaoona na nafsi zao zinakuwa zinatembea sana. Nafsi ni kitu ambacho kinatembea sana. Nafsi inaweza ukalala, lakini nafsi haijalala, inainuka, inaondoka, inaenda huko, inaweza katafiti ikakutana na majini, ikakutana na mambo ya ajabu ajabu sana, na ukirudi katika ule usingizi unarudi umechoka sana, au unaishi jamii na mazingira yaliyokuzunguka, lakini kwa kadri jinsi maneno yanaweza kuzungumza nafsi yako kulingana na vile ulivyoshambuliwa. Nafsi na tabia moja ni kitu ambacho kinakaa katikati ya mwili na roho. Manake nini? Manake nafsi ndio kwenye kukuweza kukujulisha wewe uhalisia wa mwanadamu. Manake Mungu alipokuwa anamuumba mwanadamu katika ile sura ya Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 7, Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mwanadamu mtu katika mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akapatikana kwa nafsi iliyo hai. Manake nafsi ya uhai nafsi inapatikana, yani pumzi ya Mungu ni nafsi ambayo iliyo hai, iliyoingia ndani ya mwili wa mwanadamu. Sasa basi, ili Mungu akitaka kusema na mtu lazima apitie njia ya nafsi. Manake nafsi ndiyo kwenye uzima wa mtu, manake ndio kwenye maamuzi ya mtu. Kwa sababu kuna vitu viwili ambavyo mwanadamu alivyowekewa. Kuna sauti ndani ya mwanadamu ina tabia moja kumwambia. Yaani unaweza kukuta kuna sauti nyingine inakwambia usiende labda Kariakoo, lakini nyingine inakwambia nenda Kariakoo. Kuna mvutano. Yaani katika mwili na nafsi kuna mavutano. Manake nafsi huwa ina base yako kitu kile chenye nguvu. Inaangalia wapi ambapo natakiwa niende mimi nifike, kulingana na kile ambacho imekusemesha na umetii. Mfano, ikakusemesha kwa habari ya mwili. Mwili wako unataka kuvaa kitu fulani au kunywa kitu fulani au kwenda kwenye guest au kwenye bar. Maana ile nguvu ya sauti ya bar ikizidi zaidi, lazima uende hilo eneo na ufanye kile kitu ambacho nafsi imekuendesha. Kwa hiyo nafsi ya mwanadamu ilivyowekewa ni kwa ajili ya neno la Mungu. Nafsi yako inategemeana umeisemesha nini ili iweze kuongozwa na kile ilichosemeshwa. Maana yake kwenye nafsi ukizoeza kuisemesha neno la Mungu, itazoea maneno ya Mungu. Nafsi yako ukizoeza kwa mambo ya kidunia, yataishi mambo ya kidunia, kwa sababu ndio nafsi yako inakokutuma na inakusukuma huko, inakufanikisha kuwa vitu vile ni vizuri. Lakini tena tunaweza kuzungumza leo ni kitu ambacho yani nafsi na roho, namna watu wengi wasipoweza kufanikiwa sana, kwa sababu yani anaweza kaenda kanisani lakini nafsi yake iko nyumbani, lakini mwili wake umeenda kanisani. Anaenda kufanya nyumba ya ibada, anasema nimeabudu Mungu, kumbe hajaabudu. Kwa sababu gani? Nafsi yake tayari ipo nyumbani, lakini mwili umeenda kanisani. Anachosikia pale hajasikia. Ndio maana ukimuuliza baada ya kumaliza kile kile ulichofanya, hata dakika mbili zungumza, ukimwambia baada ya dakika mbili kuna kitu gani nilichofanya, anakuwa hajaelewa, maana yake hajasikia. Lakini ingawa na masikio, ingawa na macho. Wewe unasema mpendo mwenzangu, tumeenda kanisani, tumeabudu kwa pamoja, lakini mwenzako amerudi hana chochote alichoweza kupokea. Nafsi imegoma kabisa kuyapokea maneno ya Mungu. Kwa sababu ni gani? Hajakuwa yani mwenye kuiachilia moyo wake kuwa na shauku na kiu ya kupenda kuyasikilizisha maneno yake kupitia nafsi yake, yani kwamba ajizoeze kwamba mwili wake kuisemesha sana neno la Mungu, kwamba Mungu amtawale ile nafsi yake, kwamba mwili usio na nafasi kubwa ya kumsemesha baada ya yeye kusemesha mwili wake. Maana yake asikubaliane na vitu ambavyo mwili unavyotaka kwa wakati huo. Kila kuna vitu vingine havina ulazima. Mfano inakudanganya vitu vinavyoonekana. Nafsi ina tabia moja hivi. Vitu vinavyokaa vinaonekana vikawa na nguvu kwako. Vitu vingine havina nguvu kwa sababu havionekani. Ndio maana kitu cha Mungu kwa njia ya imani, tunajifunza kwa njia ya imani. Daudi katika Zaburi 42 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 6, Biblia inazungumza kwa habari ya nafsi na roho, ambayo Daudi aliposhambuliwa na wale adui zake. Sasa machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi adui zangu waliponiambia.
Nafsi yangu imemwonea kiu Mungu wangu aliye hai. Lini utakapokuja kunionea mbele za Mungu? Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku. Pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Anasema nayakumbuka hayo nikiweka wazi nafsi yangu na ndani yangu, jinsi nilivyokuwa nikienda na mkutano na kuongoza nyumbani kwa Mungu kwa sauti ya furaha na kusifu na mkutano wa sikukuu. Nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya na uso wangu na Mungu wangu. Manake nafsi ilianza kukataa ya Daudi kufarijika. Anasema nafsi yangu imeinama ndani yangu, kwa hiyo na kukumbuka toka nchi ya Yordani na Mahermoni na toka kilima cha Mizari. Nadhani hiyo ni ujumbe ambayo tukisoma pia Zaburi hii ya 77, Zaburi ya 77, 77, Zaburi 77 mstari wa kwanza. Anasema nimempazia Mungu sauti yangu, naam nimpazie Mungu naye atanisikia. Anasema siku ya taabu yangu nalimtafuta Bwana, mkono wangu haukulegea, ulinyoshwa usiku haukulegea, nafsi yangu ilikataa kufarijika. Maana yake nini? Tayari Daudi wakati huo alipozongwa na msongo wa mawazo mengi sana, manake alipotaka kumwendea Mungu wakati wa taabu, wakati wa mateso, anasema nalimpazia Mungu sauti yangu na mkono wangu ulinyoshwa usiku na mchana wa kulegea, lakini nafsi yangu ndani yangu ilikataa kufarijika. Nini? Wakati huo alipokuwa anapitia adha na shida ngumu, nafsi yake iligoma kabisa kuweza kupokea vitu vizuri vya kimungu, maanake ilianza kuviishi vile vilivyokuwa vimemshambulia, maanake vikawa na power ndani yake. Ndio maana hata alipotaka kumkumbuka Mungu akinyosha mkono wake usiku na mchana hakuweza kufanikiwa, kwa sababu tayari sauti nyingi ambazo sauti zinalilia ndani yake zinamwambia Daudi, huwezi fanikiwa. Nafsi kagoma kufarijika, maanake ikazidiwa na vitu vya kidunia vilivyomshambulia. Maanake wakati huo akaendelea kulia usiku na mchana, asione upenyo na asimuone Mungu. Wakati fulani Daudi anakuambia, niliona nikamkumbuka Mungu toka nchi ya Yordani, katika milima ya Pisga, katika kilima cha Mizari. Anasema akakumbuka miaka ya zamani ya kwamba Mungu aliwahi mtoa katika sehemu ngumu na alifanya ajabu nyingi. Akasema, Mungu, fadhili zako zimekoma kabisa na rehema zako zimekoma, hutatenda kabisa fadhili. Manake Bwana huzizuia rehema zake, hazitatendeka kabisa kwenye maisha yangu. Manake kuna kitu ambacho wewe usipokuwa ukavizoelea, manake ukailisha nafsi yako ikashiba sana neno la Mungu, manake unapatikana katika shida ngumu, bado Mungu yupo. Ukisoma Zaburi ya 46 mstari wa kwanza, Biblia inasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada uonekanao tele wakati wa mateso. Daudi akakumbuka hiyo hali kwamba Mungu alishamshindia katika kule porini, akaua dubu na simba. Kwa sababu gani? Tayari akamuua hata Goliati. Bwana Yesu asifiwe.